Kwa jina naitwa Engineer Crepin Kazoba, ni mtaalamu wa vifaa tiba au biomedical engineer kutoka Al Rahma Hospital. Leo tarehe 25 mwezi wa pili 2024 ilikuwepo kampeni ya uchangiaji damu. Hawa hapa ni baadhi ya mashuhuda ambao walikuja kuchangia damu, na tizama jinsi wanavyoshare na sisi experience na ujuzi mwingine au maarifa mengine juu ya uchangiaji damu. Katika gunduzi mbalimbali za afya vimeweza kugunduliwa vitu ambavyo vinaweza vika replace au vikawa replaceable katika mwili wa binadamu, au kuna njia mbadala za kutibu magonjwa mbalimbali kwa kufanya replacement za vitu, lakini kwa bahati mbaya ugunduzi wa replacement ya damu bado haujafanyika. Hivyo kuna kila sababu ya sisi wenyewe watu wenye afya timamu kuweza kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wenzetu. Karibu tutazame.
Kwa jina naitwa Rashid Hamisi Juma, ni mara yangu ya 20 katika kuchangia damu. Kwa hiyo najisikia vizuri tu katika masuala ya utoaji na uchangiaji wa damu, kwa sababu inapelekea kusaidia watu wengine ambao walikuwa hawana uwezo wa kuweza kuchangia katika masuala ya damu. Tunafahamu katika hospitali zetu hizi kuna upungufu wa masuala ya damu, lakini na vile vile kwamba sio watu wote ambao watakuwa wanapata fursa katika masuala ya uchangiaji damu, na kutoa damu manake kunakuwa ni kwa hiari na si kwa lazima, na ukiangalia watu wengi wanakuwa wako nyuma katika masuala ya msukumo katika masuala ya uchangiaji wa damu.
Kwa majina naitwa Sefu Marsefu na Kambweni. Msukumo mkubwa wa kuja kuchangia damu hapa ni kutaka kujua na kusaidia wenzetu ambao wana uhitaji. Huwezi kujua uhitaji wa kuchangia damu mpaka uone upatwe na ile jambo, lakini ukishalipata ile jambo ndio utakapojua umuhimu na uhitaji mkubwa unaotakikana katika kuchangia damu. Kwa hiyo hilo peke yake limenisukuma kuja kuchangia damu ili wenzetu ambao wanahitaji wapate msaada huu. Na swala la kuchangia damu halina madhara yoyote. Kwa ni watoe hofu Watanzania wote, tuje tuchangie damu kwa wale ambao wanaohitaji.
Kwa majina naitwa Saleh Juma Musa, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Zanzibar School of Health. Ni mmoja kati ya wanafunzi ambao nimekuja hapa kuchangia damu. Moja ya faida ambayo ni kubwa sana kwa wanaokuja kuchangia damu ni kwamba any emergency imetokea kwa mgonjwa, damu inahitajika kwa haraka, manake tayari na kuwepo damu iliyotolewa anapelekewa mgonjwa. Kwa hiyo mimi na washauri wenzangu kwamba njooni kwa wingi kuja kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya wengine.
Kwa jina naitwa Dr. Masudi Al-Masud, ni program manager mpango wa damu salama Zanzibar. Leo tupo hapa Rahma katika zoezi letu la uchangiaji damu ambao mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi linaendelea vizuri na watu bado wanajitokeza. Wito wangu watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu damu ni kama sadaka kwanza, alafu vile vile unapotoa damu kuna mambo muhimu ambayo utayapata, ambayo damu yako itatolewa na itaenda kufanyiwa uchunguzi, na katika uchunguzi ambao tutakaofanya tutafanya mambo matano. Kwanza utapata kujua grupu yako, ya pili tutapima homa ya ini ambayo hepatitis B na C, alafu tutacheki syphilis pamoja na HIV. Na vile vile utakuwa tayari ushajiwekea akiba yako katika benki yetu ya Damu Salama. Kwa hiyo natoa wito kwa sehemu kwa wakazi wa hapa Kilimani na watu wote kwamba leo tuko Rahma hapa na tutakuwepo mpaka mida itakaporuhusu kwa ajili ya uchangiaji damu. Pia wito wangu wa pili, nafikiri Ar-Rahma wamefanya kitu ambacho kinahitajika kuigwa hasa na wadau mbalimbali, kwa sababu ukiangalia hapo mbeleni tuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kawaida sisi kama Damu Salama inapokaribia na mwezi wa Ramadhani huwa tunafanya mabonanza kwa ajili ya ukusanyaji damu. Sasa hicho alichofanya Rahma kiasi fulani kwa 100% basi wametusaidia katika ukusanyaji ambao tutatumia damu kwa ajili ya watu ambao wanaohitaji kwa mwezi wa Ramadhani. Kwa sisi Damu Salama target yetu kwa mwaka ni kupata unit 20,000. Hiyo ndo target yetu. Kwa hiyo kikawaida huwa hatufiki ile target kwa sababu watu wengi bado hawajaelimika katika utoaji wa damu. Lakini inshallah nafikiri mwaka huu tunaweza tukafika, kwa sababu safari hii tumekusanya damu nyingi na mabonanza, watu wamesapoti. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tutakuja kutoa takwimu mwisho wa mwaka tumefikia ile target, na kama tutafikia target, kwa hiyo tunaongeza tena target mbele, kwa sababu tulianza na tokea 10,000, Tukaenda 14,000, tukaenda 16,000, baada ya 16,000 sasa hivi tuko kwenye 20. Kwa hiyo mbele hapo tunaweza tukafika mpaka 30 inshallah. Mimi ninachowaambia kwamba kuchangia damu hakuna madhara, kwa sababu kuchangia damu ni moja kama tiba, kwa sababu unapochangia damu kwanza unaweka mwili sawa, kwa sababu unaweza ukawa unajua watu wengi hasa sisi Wazanzibari, unaweza ukakuta mtu anakwambia anaumwa na kichwa, ukicheki damu yake pengine iko 17 au 18. Sasa damu yote yani inabidi achangie. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu kwamba damu haina madhara ukichangia, isipokuwa kuna masuala ambayo utaulizwa. Ikiwa utafanikiwa kuyapasi ya maswala, basi uko huru kutolewa na hamna tatizo lolote litakalojitokeza.
Na mpaka hapa tumefikia tamati ya kampeni yetu. Tunawashukuru wote waliochangia kufanikisha zoezi hili, hususan Damu Salama, Trimedics, Istiqama pamoja na wenyeji Arrahma. Lakini vile vile tunawashukuru wote waliochangia damu leo hii. Hakika hii ni sadaka kubwa waliofanya, na ukweli ni kwamba wanaohitaji damu ni wengi zaidi kuliko wanaochangia. Hivyo basi, kama hujapata fursa ya kuchangia damu leo hii, basi unaweza kwenda katika kituo cha Sebleni cha Damu Salama kwa ajili ya kuchangia. Hivyo basi, leo ondoka na zawadi hii ifuatayo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Imepokelewa na Ibn Majah. Allah subhanahu wa ta'ala humsaidia mja ikiwa huyo mja yupo katika kumsaidia mwenzake. Ulikuwa nami Tarik Hafiz Salum sambamba na cameraman mwenzangu ambaye ni Engineer Kripin Kazoba. Bye bye.